Hi guys, hi guys, hi guys. Welcome to DMK Favoured YouTube channel. Eh? I hope you are doing good, my people. I hope mnaendelea fiti. Karibuni, karibuni tena once more. Kama wewe ni mgeni kama kawaida, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel. Eh? Tukisonga mbele ama namna gani? And finally, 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 Director J is back and his YouTube channels ziko back zote. True K TV channel is back. Zote mbili ziko back guys, by the way, and I really feel good kusikia kwamba my brothers channels zimeweza kukurudi. Hii ni kitu ambayo imekuwa very hectic, very very hectic, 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 hectic. Hey! Ilikuwa inauma tu kabisa bwana. Imagine channel zote mbili zinachukuliwa. Hmm? Kazi yote inasimama, shughuli zote yani zinasimama tu kabisa. Alafu to add on that, mambo mengine ndio inakuja inatokea tena, but God is great, mambo yote iko fiti. At least Director J anaweza pumua, anaweza fanya kitu, anaweza fanya yani, by the way, at least anasikia akiwa free, anaweza upload kitu pale kwa YouTube akisonga mbele bwana. Hey. Manze ilikuwa hectic. But I really appreciate so much for this effort yenye wase mmeweza kuweka, mmekuwa concerned tu about this matter mpaka dakika ya mwisho, mambo yote imekuja kukua fiti kabisa kabisa kabisa. Hmm? Kitu ingine guys, ambayo mimi nataka ku appreciate, mmeona vizuri sana this thing venye imefanyika. J despite channel zake kuchukuliwa kwenda, hajasimama, hajarudi nyuma, amekuwa kushikana pamoja na mabro akina Senior Dave. Kupotea kwa Senior Dave, Director J amekuwa katikati mstari wa mbele kutafuta Senior Dave mpaka dakika ya mwisho vile Senior Dave ameweza kupatikana. That is what we call brotherly love, eh? Brotherly love, eh? Na hiyo ni umoja ambayo tunataka tukiwa tunafanya shughuli kama hizi yenye tunafanya na tunaona kweli Mungu ako pamoja na sisi. Alafu guys, mna kuna huyu jamaa ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa sana from pale mwanzo, katikati na mpaka vile tumefika mwisho mwisho hapa ya hii maneno, amekuwa akifanya kazi kubwa. Tumeona ushindi kupitia kwake na Mungu amemtumia pia kwa njia kubwa kabisa. Hmm? Najua pia nyinyi mnamsupport na mmekuwa mkisupport kwa njia kubwa kubwa sana sana sana, kwa sababu mmekuwa mkiona ile kazi yenye this guy amekuwa akifanya, na kweli rafiki wa kweli ni yule rafiki ambaye anakufaa wakati wa dhiki. Hmm? This guy anaitwa DCI Fred. DCI Fred, you are one in a million. Manze, ile kazi yenye umefanya ni kazi kubwa tu sana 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 tena sana. You have done a very great job whereby sijui hata inafaa ulipwe na nini. Hmm? Sijui unafaa ulipwe na nini. Na by then ilikuwa si watu mlikuwa mmesema kitu. Hmm? Mlikuwa mmesema kitu mtafanya kitu. Hmm? DCI Fred amefanya kazi kubwa zaidi. Amesimama na Senior Dave kutoka the word go. Kutoka pale mwanzo hata before Senior Dave aanze kupotea. DCI Fred amekuwa kwa mission zote zenye zimekuwa zikiendo. This guy amekuwa akiparticipate pakubwa zaidi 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 hata kuliko watu wengine wote. Mnaona jamaa ako pale, yani ana fight, unaweza fikiria hiyo shughuli ni yake. Vile jamaa ana fight tu bwana, vile jamaa anafanya kazi, unaweza fikiria shughuli ni yake. Alafu akiitwa harudi nyuma, immediately anakuja na anaenda kuchapa hiyo shughuli. Yani DCI Fred umekuwa available hata wakati mambo yako imekuwa magumu, bado unaonekana tu ukiwa available. You have done a very great job. Umesimama na watu wote. Senior Dave umesimama pamoja na yeye, ndio huyo Director J umesimama pamoja na yeye to make sure that kila kitu yake iko sawa, YouTube channel zake zimerudi. Nimeona mpaka una risk maisha yako kwenda kupatana na mtu mwenye wanafanya mambo na Illuminati, vitu kama hizo, una risk your life, unaenda pale, hmm? Eh? Mpaka yani unatumia pesa zako mpaka hata kupiga simu, vitu zako zote hizo, tunaona you have done a very great job, DCI Fred. Mpaka dakika ya mwisho tumeona channel za 2K zimekuwa retrieved zote. It is just because of you. You have done a very great job. Ubarikiwe tu kabisa. Na mafans tafadhali, kuna wenye mlikuwa mnasema mnataka tuchukulie huyo jamaa gari. Mm. Si mlisema hivyo?
Mlisema utanunulia jamaa huyu DCI Fred gari. Hiyo gari iko wapi? Hiyo gari ya DCI Fred inatakikana. Umeona ile kazi yenye amekuwa akifanya. Gari ya DCI Fred ikuje. Hmm? Isikuje isikuwe ati ilikuwa tu ni maneno peke yake ilikuwa inasemwa pale. Kama niyo mambo, sijui tutapatia nani treasurer. Hmm? Sijui tutapatia nani akuwe treasurer wa kuweka hizi pesa mpaka zifike za gari. DCI Fred achukuliwe gari venye mlikuwa mmesema. Eh? Na mkiweka treasurer msiweke mtu mwenye atakula pesa. Mm-mm. Usiweke mtu, mtafute treasurer mmoja tu akuwe tufanye akuwe treasurer au akichukua hizo pesa akiziweka hizo pesa eh? At least ile ahadi yenye mlisema ya DCI Fred muweze kutimiza, isikuwe ni kwa mdomo, cause nyinyi wenyewe ndio mlisema DCI Fred anahitaji gift, na hii gift si kitu ingine, hii gift ni gari. So mfanye hivyo hiyo kitu haraka haraka, hiyo gari kuje, eh? Treasurer mseme ni nani? Treasurer mseme ni nani? Ninyi wote tupige kura, tuchukue tuseme ni nani mwenye atakuwa treasurer. Alafu guys, kuna kitu moja nataka kusema hapa, na hii kitu ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana, nataka msikilize hapa. Na hii najua kuna wengine hawakuisikia, najua kuna wengine hawakusikia hii kitu, eh? Lakini before nifike hapo, I want to congratulate one and the only one, I mean Senior Dave. Senior Dave, pia mimi nakucongratulate tu kabisa for the great job you have been doing for the great things you have been doing unto other people. Umekuwa ukifanya kazi kubwa tu kabisa, na despite your condition not being good, you went ahead na kushughulika kuhusu your brother True K ama J, Director J, wakati mambo yake imekuwa mzito, mpaka tumeona mambo yote imekuwa sawa kabisa kabisa, na umekuwa ukifaitia watu wengi kabisa, umekuwa ukifanya mambo makubwa kabisa. That's why I'm here to congratulate you, to tell you that you have done a lot, na God bless you, na endelee kukubless tu kabisa, na mambo yako yote inaonekana, si ati ni kitu ambayo iko invisible. Ya, kila kitu yenye unafanya ukifanya iko visible, imeonekana tu kabisa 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 kabisa. Even people are saying about it. Many people wanasema kwamba wewe umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, and that is wonderful, na God azidi kukubless na azidi kukupanulia mipaka yako kabisa kabisa. Another thing is that guys, mnakumbuka wakati wamekuwa, I mean, si Senior Dave wamekuwa live wakiwa na Kito, hmm? Wakiwa na Kito. Before hata kufika hapo, mnajua vizuri sana kumekuwa na mvurugano kidogo hapa between Senior Dave and his wife Anita Dave. Kumekuwa na mvurugano mpaka saizi these people are not together, na nyinyi wote, sijui kama kuna mtu ako pale labda anasema hajui, nyinyi wote mnajua hii mambo iko. Senior Dave hawajakuwa in good terms with his wife Anita Dave, na Anita Dave akachukua kila kitu yake, akasema yeye akamove, akasema yeye ataenda kujipikia ama kujishughulikia pande yake, na despite all those things happening mpaka hata kufika mahali mpaka Anita Dave akatamka maneno kadhaa kadhaa hapo hivyo concerning Senior Dave, hiyo maneno ikakuwa ya kuleta utatanishi kidogo pale pale, lakini God amekuwa akiingilia katikati, njia imeweza kupatikana, kwa hakuna chenye kiko na mwanzo chenye hakina mwisho. Yenye mwanzo lazima kikuwe na mwisho. Tumeona hiyo mambo yote ikifanyika hapo hivyo na rumors zimekuwa zikipita kwa wingi sana, mambo tofauti tofauti yenye watu wanajitengenezea wengine hivyo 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 vitu kama hizo, lakini the final say ama the final word sio wenye wanapitisha rumors wako nayo. The final iko na these two people, iko na these two people, Senior Dave and Anita Dave, eh? Iko na these two people, lakini sasa that is not an issue, hmm? Watu wanaweza ongea na by the way, wakati mambo kama hii inatokeanga, watu wengi wanaongeanga tu kabisa, oh, fulani ako hivi, fulani ako hivi, anafanyanga hivi, anafanyanga hivi, huwa zina spread hizo rumors, huwa zina spread kabisa na watu wanaongeanga kabisa, but vile nimesema hiyo yote, hata watu wakiongea, final word inakuanga na hawa watu wawili ambao ni Senior Dave and Anita. Those are the people that have a final word. Sasa there is this thing that happened, ilifanyika wakati hii live ilikuwa inaendelea ya Kito wakiwa na Senior Dave wakiwa na Mpizi Tycoon, whereby ilikuwa ni Mpizi Tycoon alikuwa amekuja kuomba msamaha na pia kusema ni nani aliyekuwa amemtuma kukuja kuharibia Senior Dave nini, kuharibia Senior Dave jina.
Na hapo hapo ndio tulikuja kupata maneno mawili matatu ambayo yalikuja kusimamia something yenye wengine wetu tumekuwa tukizungumzia sana sana. Sasa kuna hii maneno yenye Senior Dave aliambia Kito. Kuna hii maneno yenye Senior Dave aliambia Kito, na hii maneno inafaa tuichukulie, tusiichukulie tu rahisi. Hii maneno tusiichukulie rahisi. Because we have been talking a much about Senior Dave and Anita Dave. Mpaka naona mpaka kuna mwingine anaitwa Dangadanga. Dangadanga sasa yeye nini yake imekuwa tu sasa ni hiyo. Anita, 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 Anita. Senior, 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 Senior. Hiyo ndio imekuwa pale. Na mimi siwezi ingilia nikasema ati anafanya kazi mbaya. Ni vizuri pia kufanya follow up ya vitu zingine ndogo ndogo kama hizo. Sasa Senior Dave alisema kitu. Senior Dave alisema kitu concerning Anita, na aliambia Kito. Na hii kitu yenye alisema ni kitu mzito. Kitu mzito na ni mzito na mzito kabisa. Na mimi najua kwa upande wangu, mimi najua Senior Dave, hata sisi tukiongea tukipayuka huku, mafans hata wakiongea wakisema waseme namna gani, mimi najua Senior Dave anapenda Anita. Hata Anita akifanya hii mambo yenye anafanya yote, mimi najua Senior Dave anapenda Anita. Niulize ni kwa nini? Ni kwa sababu sijaisikia neno lolote Senior Dave akitamka neno lolote about concerning, I mean negative word concerning Anita. Hata wakati alikuwa kidnapped, wakati alipatikana, hiyo ndio maneno alisema ya kwamba aliuliza kwanza ako wapi Anita. Na sijui kama mlisikia hiyo kitu, mimi nilisikia. Ukirudi kwa hiyo video utakuja kupata ako wapi Anita. That means that huyu mtu bado anapenda Anita. Wengi mambo, unajua watu wanaongea, sisi huwa tunaongea maneno inakujanga tunazungumzia, na vile nimewaambia the final word inabaki na wao. Sasa kuna hii maneno yenye Senior Dave aliambia Kito kwa hii live. Aliambia Kito ya kwamba maneno ya watu wawili wanaopendana maneno ya watu wawili wanaopendana usiwahi fanya nini? Usiwahi ingililia. Huyo ni Senior Dave aliambia Kito. Hiyo inamaanisha nini? Usiwahi ingililia maneno ya watu wawili wanaopendana. Unaweza fanya nini? Wewe unaweza baki hapo kama umebung'aa. Kama umebung'aa na kugulaa. Hiyo ni message yenye Senior Dave alikuwa amepitisha, anapitisha. Na ni message kwa watu wengi. Haikuwa tu message ya Kito. Hapana. Hiyo message ilikuwa ni ya watu wengi. Ya watu wengi ambao maybe unazungumzia in a different manner concerning these two people. Aliambia Kito, usiwahi kubali kuingililia mambo ya watu wawili wanaopendana. Hata kidogo usiwahi. Hiyo inakuonyesha nini? Inakuonyesha these two people, Senior Dave and Anita Dave. Hapa mbele kuna mambo inakuja kuonekana and you will see. You will see. Watarudiana. Hiyo ni upendo bwana. Hiyo Senior Dave na siwafiki, Senior Dave anapenda Anita. Anapenda Anita bwana. Senior Dave anapenda Anita. Na hiyo ndio mimi najua. Na mimi nikiulizwa, mimi najua Senior Dave anapenda Anita. Hiyo maneno haiwezi toka bure. Ah, hiyo maneno ni ya upendo bwana. Hiyo maneno inaonyesha hapa this man is really in love with this girl here. So pia mimi naweza insist niseme tu ya kwamba the duo ilikuanga nini sana. That duo ilikuanga poa tu kabisa. Ilikuanga poa. Pale mwanzo mkiangalia hata nyinyi wenyewe mnajua. Pale mwanzo these people were very great. Ilikuwa sawa kabisa, ilikuwa tu sawa kabisa, ilikuwa tu sawa kabisa. Na hata pia wakati Anita alikuanga pale, unajua tusichukiange tu mtu kuchukia tu kwa sababu alitamka, alisema. Hakuna mtu mwenye anakuanga mzuri, hakuna mtu mwenye anakuanga ati oh, ati huyu ni ati ni holy. Hapana. Wewe nani hajai tusiana hapa? Nani hajai tusiana hapa? Nani hajaifanya kitu mbaya hapa? Tusiseme ati oh, sisi ni waholy ama nini namna gani ama hapana. Okay, Anita alikosea chenye alikosea, lakini dakika ya mwisho kutaenda aje?
Dakika ya mwisho kutaenda aje? Hii mambo wacha tuizungumzie, wacha tuiweke hivyo. Ile kitu yenye iko, mi nasema the duo hiyo that duo ilikuanga fiti tu kabisa. Hata content yao ile pale nyuma ilikuanga fiti tu kabisa. Ni vile tu mambo ilikuja ikatokea tokea hivi, ikatokea tokea hivi, lakini content yao ilikuanga fiti wakiwa wawili hivyo. Hmm? Unlike today. Unlike today. Na nyinyi mnaona vizuri sana, kuna mambo imekuja ikaanza kubadilika. Na sitaji mtu, lakini kuna mambo imekuja ikabadilika wakati hii mambo ya Anita na Senior Dave imekuja kuanza kufanya nini? Kulemea lemea hivi, kuna mambo imekuja ikaanza kubadilika. Hmm? Kuna mambo imekuja ikaanza kubadilika. But mimi nikiulizwa, hiyo content ilikuanga fiti sana ya Anita Dave na Senior Dave wakati walikuwa wanachapa content wakiwa pamoja. Ilikuanga fiti kabisa. Hmm? Ilikuanga poa tu kabisa. Mimi hata naweza furahia hiyo kitu iendelee bwana. Naweza furahia hiyo kitu iendelee, iendelee, iendelee. Hmm? Hata nilikuwa nafurahia sana since akiwa kwa baba yake. Very happy. Very much happy. Eh? Kwa saizi kuna tu vitu, some things ukiangalia wewe mwenyewe unaona kuna tofauti kubwa sana ya vitu zenye zinafanyika na zenye zilikuwanga zinafanyika pale. Yeah. Kizungu ndio iko kwa wingi. Kizungu ndio iko kwa wingi. English is Englishing a lot. Hmm? English is Englishing a lot. Ukiangalia nyinyi mkiona. Hmm? Alafu pia mnaona pia hata maringo imeanza kuingilia katikati. Sijasema Senior Dave hapana, lakini kuna maringo inaonekana mahali naingia na kiherehere nyingi inaonekana iko nyingi kabisa. Ni kama sasa ndio yeye ndiye amewachiwa sasa studio, kila kitu ndio inaendelea. So mimi naona na ikiendelea hivyo mambo haitakuwa sawa. Heri that duo yenye ilikuwanga pale mwanzo, mambo ilikuwanga fiti tu kabisa. Najua ni vizuri kuona mbele na kusema ile ukweli yenye iko. Hmm? Kusema ile ukweli yenye iko. Heri that duo yenye ilikuwanga pale mwanzo. 'Cause nowadays mambo iko tofauti kabisa. But all in all, mi naomba Mungu afanye kutenda kwake kwa maisha ya Senior Dave na Anita Dave. Mungu afanye kutenda kwake. Na mambo mengi sio sisi tunajua, wao ndio wanajua, na wao ndio wanajua ni wapi wanaelekea, na wao ndio wanajua ni njia gani wanapitia. So hiyo yote tunawaachia, tunasema hiyo ni yao. Sisi we are just the viewers. Hmm? We are just viewers. Sisi ni watu wa kuona tu, wa kuwatch vile kunaendelea, na kama kuna mahali tunaweza ongea tunaongea mambo kama hiyo. Otherwise nazidi kuwaombea tu mambo ikuwe sawa tu kabisa, na kwa kupenda kwangu mimi ningependa that duo iendelee bwana. Content yenye ilikuwanga pale nyuma ilikuwanga fiti, so that duo iendelee, shughuli iendelee kama kawaida, na Senior Dave waendelee kusaidia watu vile walikuwanga nasaidia kwa wingi. Yeah, waendelee na that content ya kusaidia watu venye walikuwa wanasaidia. By the way, ilikuwanga fiti tu kabisa, na tumemiss kuona hizo vitu zikiendelea tu kabisa kabisa kabisa. So Senior Dave, concentrate with that, na tunaomba ya kwamba Mungu akubariki zaidi na zaidi, na Mungu akufungulie njia kabisa, na Mungu akupatie kila hitaji la moyo wako vile wewe mwenyewe unataka, sio vile sisi mafans tunataka, vile wewe mwenyewe unataka. Sisi mafans tunaweza taka hivi na kumbe sio vile wewe unataka. So vile mahitaji yenye moyo wako unahitaji, Mungu aweze kukujazilia na kukupatia na kila kitu ikuwe shwari tu kabisa. Lakini guys, nataka kuambia kitu moja, mkumbuke DCI Fred gift yake ya gari, mkumbuke mlisema na mtafute treasurer mwenye atakuwa anaweka pesa, mlisema nyinyi wenyewe. So hiyo kitu itendwe mara moja haraka haraka, shida ni problem. Nataka kuwa congratulate sana mafans pia, mmekuwa mkiparticipate pakubwa zaidi in this matter kutoka wakati wa kupotea kwa Senior Dave, hii matter yote, hii mambo yote, pia kwa True K pia mmeparticipate. God bless you so much na mbarikiwe tu kabisa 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 kabisa. True K ama Director J, be much blessed. Welcome back. Continue with your shughuli kwa mpigo ama namna gani? Na mara hiyo hiyo tunasonga mbele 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 pamoja, na naamini ya kwamba God pia atazidi kutubless tukiendelea na shughuli zetu. Tuna approach bwana new year, tuna approach new year, only few days remaining tuweze kuingia kwa new year. God akuwe pamoja na nyinyi, awa bless tu kabisa, azidi kuwafungulia njia tu kabisa kabisa. What you didn't achieve in 2024 uweze kuachieve in 2025 in Jesus mighty name. I know that and I believe that it can happen with God. So kama hukuweza kupata chenye ulikuwa unataka in 2024, as we enter 2025, may it be open to you in Jesus mighty name, ya kwamba uweze kukipata Na ufurahia maisha yako isonge mbele kama kawaida. Mimi nawapenda tu sana, na kama wewe ni mgeni hapa hivi, kama kawaida yangu, uje subscribe kwa YouTube channel, make sure you do so, like, comment and subscribe to this YouTube channel, Dmk Favoured YouTube channel. Nawapenda na walamba tovu tu kabisa kabisa. Nyinyi ni watu wa maana, mbarikiwe tu sana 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 sana. Let's continue loving each other bana, tuzidi ku spread upendo, tuzidi ku spread upendo cause God ni upendo kama kawaida. Shida ni problem. Bye bye.